Kila kitu, afu ndo utaelewa hii scenario inaongea. The moment wewe unaolewa, ndo wale wifi zako watakufanyia visanga ambavyo kwenye nyumba zao wasingekubali mtu afanye. Kwa nini wanakufanyia wewe? Ni kwa sababu wanataka kuonyesha wewe hauna mamlaka mbele ya kaka yetu. Sisi kaka yetu tunamjua kitambo, we go way back sisi na kaka yetu. Watu wasiokuwa na heshima ya mipaka ya utu ndo wako hivyo. Mkwe anapokuwa anaingia kwenye familia, hata kama ni mkali kama mimi hapa, ana mdomo kama mimi, anakuja na heshima zake kama alivyoelekezwa kwao, anaingia kwa upole kwenye nyumba za watu. Lakini anaingia pale sasa, anakutana na watu wanaenda kumjaribu, kumkanyaga miguu, kumpanda kichwani, kumuonyesha una mamlaka wewe humu ndani. Ndo wifi sasa anapomwambia kaka mtu, anamwambia mume wake sasa, ndugu zako hapa sitaki waje, si mnataka waonyeshe mamlaka? Ndo anapoanza, sitaki hapa mdogo wako aje. Unaenda tena unanyimwa chakula na wifi. Unaenda wifi anajifungia ndani, hataki kukupokea. Unasema tena oh, wifi anisikilizi, wifi mbaguzi. Kumbe wewe ndo ulianza kwa kumpima mipaka. Na kwenye siasa hivyo hivyo, watu wana tabia ya kuassume kwamba siasa ni ya watu wakali, ni watu wanaofoka na kukaripia kama baikola hapa. Mtu akiwa mpole basi tunahisi ana udhaifu. Kwa hiyo wanakutikisa kiberiti pale kwa sababu wanaamini wewe hauna la kuwafanya, na wanakutest makusudi ili waonyeshe jamii kuwa wewe hauna la kuwafanya. Haya, na sababu ya nne kwa nini watu wenye kariba kama ya Samia Suluhu Hassan wanachukiwa hata kama wanafanya kazi nzuri. Sababu ya nne ni hofu ya mabadiliko. Watu wanaogopa mabadiliko. Mabadiliko kwenye siasa ni mazito jamani kuliko mnavyofikiria nyinyi. Watu wengi ambao hawakuwahi kutarajiwa kuwa viongozi, waliposhikaga uongozi ndo walitetemesha hii dunia. Nakupa mfano. Kuna rais mmoja wa Marekani, Abraham Lincoln. Kipindi anaanza siasa zake, watu walikuwa wanamuona ni mtoto wa kijijini, mshamba tu, atatuambia nini? Lakini huyo ndo mtu aliyeiongoza Marekani kwenye vita wenyewe ya wenyewe mpaka akakomesha utumwa. Jambo ambalo Wamarekani wengi wazungu hawakulifurahia kwa sababu walikuwa wananufaika na ule utumwa. And like, nina kijakazi wangu hapo wa kumtuma na kumfanyia chochote ninachotaka kwa miaka yote, nani atamuondoa? Yule rais ambaye wao walimuona dhaifu ndiye aliyekuja kukomesha biashara ya utumwa. Ndio maana watu wanaogopa sana watu wapole wapole, yaani wanawaogopa kwa sababu wanajua cheo kina tabia kumbadilisha mtu. Nakumbuka hiki kitu pia nimewahi kuambia, mtu anapokuwa anapambania kiti ni rahisi kukupa ahadi nyingi, ila akikipata ndo ataelewa kwa nini vitu fulani vinatendekaga kwa mtindo fulani, kwa sababu cheo huwa kinambadilisha mtu. The seat defines the person. Sasa wanaojua siasa wanalijua hili fika. Ndio maana wakiona mtu mpole amekalia kiti wanataka wamuondoe haraka sana, kwa sababu hatujui huyu analeta maajabu gani. Si unanielewa? Hata wewe mwenyewe kwenye huba lako hakuna mtu anayekutandika matukio kisawasawa kama ule bebi wako mpole. Kwa sababu atakupiga vitu ambavyo hukutarajia, vina hit vizuri, vinakuwa surprise. Yes, tuje kwenye mfano mwingine, Tanganyika. Wakoloni kipindi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaanza siasa, walimchukulia poa kwamba ni mwalimu mpole, kiasi kwamba wakamtishia achague anataka kuwa mwalimu, anataka kuwa mwanasiasa, kwa sababu walifikiri hajaiva kwenye siasa. Matokeo yake alipochagua siasa, Nyerere ndo anaenda kuwa kiongozi wa kwanza anayeitisha ajenda ya umoja kitaifa badala ya makabila. Anatengeneza vijiji vya ujamaa, anakuja anaiunganisha Tanganyika na Zanzibar, anakuja anaeneza Kiswahili, alafu anakuja anasaidia nchi zingine kupata uhuru. Worst nightmare kwa wakoloni alikuja kuwa Nyerere ambaye hawakumtarajia. Kama wangekuwa wanajua Nyerere yule mwalimu baadaye anaenda kuwa kisanga chao hivyo, naona wangemuuaga mapema sana. Kwa hiyo same as kwa Samia Suluhu Hassan, amekuwa mtu wa kwanza kukata mdudu wa bandari, mdudu ambaye alimsumbua John Pombe Magufuli mpaka John Pombe Magufuli akasema labda nikitengeneza sehemu ya magari kupaki, labda wizi bandari utapungua. Hola, watu bado walikuwa wanamuibia Magufuli hapa chini ya pua zake. Yaani mtu anafanya kazi na Magufuli na anapiga pesa bandari, wewe. Alafu yule mtu mpole kuliko wote ndo akaja akasema, aha, sasa mimi sitaki ubaya na mtu, mimi napangisha bandari, nyie kama wezi muibieni Mwarabu. Alafu kamwekea Mwarabu kiasi chake kwamba wewe Mwarabu, mimi nataka kila mwezi unipe kiasi fulani, nataka kila mapato yako niwe nayachungulia kwa kamera nayaona, alafu ukiamua kupata hasara ni juu yako, ila mimi kila mwezi nataka hela yangu ifike kiasi fulani.
Mwarabu acheki na wowote pale. Waliokuwa wanapiga hela zao saizi yala we yala we yala we yala we. Mabadiliko kama hayo ndo watu hawayataki.